Haya, hapa sasa tunataka tuingie kwenye neno kamili. Hapa tulikuwa tunaangalia muhtasari. Hebu twende tuangalie sasa baraka hizi na laana. Hebu twende Kumbukumbu la Torati hili, Mungu amenipa maneno haya. Nenda tu kwenye mkono wako wa kulia hapo, sura 28 tutaangalia hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anataka kuongea na watu. Sura 28 tutaangalia mistari yake kuanzia wa kwanza hadi wa 7. Hapa ndipo tunataka tuangalie sasa baraka na laana. Hebu tuende kazi.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Naam.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa kufugwa, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako.
Naam. Ndio. Ndio.
Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Ndio.
Imemaliza 16.
7 na mwisho.
Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Asante sana. Hapa tunaona baraka za Mungu, anasema hapa, utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa ulegevu, kwa bidii. Hapo ndipo sasa unaposikiliza neno la Mungu kwa bidii, ndio maana anasema sasa hapo ndipo unafungulia milango. Naona anasema baraka zitafunguliwa kutoka kusini, zitafunguliwa kutoka kaskazini, zitafunguliwa kutoka magharibi, zitafunguliwa kutoka mashariki, zitakufuata. Anasema hata Mungu atakuinua kwenye kiwango cha kimataifa.
Amen.
Ndio maana ndugu zangu nasema kwamba hapa anaanza kueleza kwamba baraka zitakapoweza kukujilia wewe, ndipo sasa milango yako ya mahitaji ya mwili yatabarikiwa. Anaambiwa kwamba hata kapu lako la kukandia unga litabarikiwa, alitatumiwa tena na mapepo na majini. Utatumia wewe kama mwana wa Mungu. Ndio maana tunasema ndugu zangu, tukisikiliza maneno ya Mungu kwa bidii, milango yetu ya baraka zetu zitafunguliwa. Mungu, ndugu zangu wa Kristo, ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Siku moja nimetoka Afrika ya Kati. Nilikuwa nimetoka Afrika ya Kati. Watu unaposafiri kwenye meli, watu wananunua vyakula vingi ili kwamba njaa ikiwauma mnatenga, mnaanza kula. Sasa mimi siku hiyo sikununua chakula, ndio tunatoka na kuja Tanzania na kutembea kwenye ziwa Tanganyika, ile ni masaa kama 15 kutoka Afrika ya Kati. Tumepanda kama saa za Afrika ya Kati ilikuwa ni saa 5, Afrika Mashariki ilikuwa ni saa 4. Tukaingia kwenye meli, tukaanza kutembea, tukatembea, tukatembea. Usiku kama usiku ulipoingia saa 1:30, saa 2 watu wakaanza kutenga chakula kwa meli. Wanatenga hapo, wanatenga pale, wanatenga pale. Mimi nilikuwa sina chakula. Unajua watu kama wanatenga chakula hapa, sina wewe kama uko karibu, si lazima watu kama unawaangalia sasa watakwambia njoo ule.
Lakini mimi nikaogopa kuangalia watu wanasema huyu atatamani kula, nikainama chini hivi. Nikaanza kutafuta neno humo kwenye Biblia. Nikatafuta neno huku nikiomba, niliomba dakika kama tatu chache. Nikaangalia neno, sitaki kumwangalia mtu kama anakula kwa chakula hivi, usimwangalie nasema huyu anatamani kwa kula huyu. Lakini mimi niliangalia kwa chini na nikiendelea kumwambia Mungu, nikasema sasa wewe Mungu, kama ni Elia ulimlisha kwa kunguru, mimi leo uweze kulisha kwa kunguru, ukatuma kunguru hapa akaja hapa. Mimi nasema hapo, nilipotamka hivyo sikuwa na maneno mengi, nikasema amen. Sikuinua kichwa changu niangalie watu wanapokula, hiyo mimi nilikuwa sitaki. Nikaendelea kuinama chini. Nikamwona mtu ametoka kwa meli kule juu ya dereva, dereva wao yuko juu. Akatoka huko anatelemka na ngazi hiyo, anakuja mpaka hapo kwenye tambarare tulikuwa nayo sasa chini pale. Akaja akapita watu wote, anatembea anatembea, akaniita kwa Kifaransa akasema pastor. Nikatulia. Pastor, nikasema na si uinuke uje. Ehe. Nije, njoo nifuate. Nikamfuata. Nikafuata. Nikaona hii labda kunguru ndio amefika. Nikaanza kumfuata huko nyuma. Tukaenda pale alipoanza, pale ngazi inapoanzia kwenda juu kwa driver, akanambia si unawe hapo. Maana pale maji yako kidogo tu pale unakuta maji kama futi 2 hivi. Nikainama nikanawa, na hapa kunguru ameonekana hapa. Nikamwendelea kumfuata huko juu. Tukaenda naye mpaka kwa dereva, akaniambia si ukae ukakaa kiti hicho. Nikakaa, akaniambia chukua hapo kuna chakula, chukua hapo mboga iko hapo. Nikakuta ugali huko juu, nikakuta mboga iko imejaa. Nikasema, wakasema kula hapo pastor. Kula, wala usiogope. Mimi nikamshukuru Mungu, nikaanza kula huku nikimtafakari Mungu, huku nikicheka katika roho. Nikasema, huyu ni kunguru amefika kweli. Nikaanza nikala huku natabasamu. Nikala chakula nikatosha. Wakasema imetosha nane, na jamani imetosha, asanteni Mungu awabariki. Akasema pastor hakuna shida, wewe nenda kalale. Nikaenda pale tena nikanawa, nikaenda nikakanyaga shuka. Ndugu zangu, nataka kusema Mungu aishiwi. Unaishiwa wewe mwanadamu. Mungu, nasema hivi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuishiwa. Ni wewe, ni mawazo kwenye hazina ya Mungu. Hapo Mungu alipoweka madhabahu, yule haishiwi.
Chap chap.
Nikamuona Mungu akitenda hayo mambo, akanihudumia.
Amen.
Ndio maana ndugu zangu, kunguru wapo. Kunguru wapo. Ndio maana Mungu anaeleza hapa, ukisikiza neno yangu kwa bidii na baraka za Bwana nitaziachia. Ndipo maana baraka za Mungu zipo, ila kuna watu wanachezea baraka za Mungu. Wanachezea baraka za Mungu, hawaendani na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ni kusikiliza neno la Mungu. Unajua watu wengi wamekuwa na ubizi, wameacha kazi ya Mungu, wameacha neno la Mungu. Vitu vingine watu wanaweza kuwa wako busy, wanakimbia hapa na pale, wanakimbia hapa na pale, lakini ukisema jamani leo si kwa ibada tunaenda, unaona mtu anapunguza kazi akasema hii ibada hii, mimi leo nimepata kazi sana. Watu wengi wamekuwa busy kwa mambo yao, lakini kwa neno la Mungu. Hapa neno la Mungu linasema kwamba utakaposikiliza neno hili kwa bidii ndipo baraka zinakuja. Anaambiwa kwamba hata ile ya kukandia unga itabarikiwa na Mungu, haiwezi kuisha mapema. Ndio maana hapa akaanza kusema hata tumbo lako la uzazi litabarikiwa, halitakuwa chini ya laana. Unajua laana wamebeba watu wengi, na hata watu wa dini ambaye wanaingia na kutoka, hasa watu wa Mungu wengine wengi wamebeba laana. Anasema naenda kanisani, lakini kumbe amebeba laana. Atii neno la Mungu, akai sawa sawa na neno la Mungu linalosema. Utengeneze neno la Mungu, yani usikilize ili uendane na Mungu. Watu wengi hawaendani na Mungu. Ndio maana unaweza kukuta mtu yuko chini ya laana. Anasema hata uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Unaona? Utabarikiwa. Huwezi kuzaa mazezeta. Huwezi kuzaa watu wenye macho juu huku. Maana tumbo lako itakuwa mkono wa Mungu yuko pale, na shetani hawezi kuingia kwenye madhabahu ya Bwana. Kama wewe Ni mtu wa Mungu, shetani hawezi kukugusa kwa sababu wewe uko kwenye madhabahu yenye uwezo. Wewe kama umeshirikishwa, umekuwa wewe ni mtu wa madhabahu hii ya hapa, maana yake tayari wewe umeunganishwa na Mungu.
Amen.
Kuna watu wengi wanatembea chini ya laana hawajui. Yeye akisha kuamini anasema basi mimi niko nimeamini kwa dini yetu. Mungu angalii dini, Mungu anaangalia uaminifu wako. Chunga sana hilo, mtakatifu wa Mungu. Tuna safari ya kwenda mbinguni. Mungu anasema tutende na tushike sheria, tumtumikie Mungu tukiwa tukitetemeka. Unajua ulinzi tunao mkubwa, lakini hatuna mamlaka ya kuamuru. Tumepewa funguo. Anasema hivi, nimekupa funguo hizi, hata milango ya kuzimu haitaliweza kanisa la Bwana. Haiwezi, hata milango ya kuzimu ifanyaje? Haitaliweza. Ndio maana tumepewa funguo. Ukifunga hakuna mwingine atakaye kuja mpaka wewe tena ukalifungue hilo neno.
Amen.
Hizo ni funguo. Tumia funguo hizo uliopewa na Bwana. Nasema hata milango ya kuzimu haitaiweza. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, hata milango ya kuzimu haitaliweza.
Amen.
Labda ulegee wewe. Unajua watu wengi wanatembea juu ya laana na kuna ukoo wa laana. Unajua unaweza kuona magonjwa, ukoo huo wanakufa kwa ugonjwa ule ule. Kama ilikuwa ni kifafa, kama ilikuwa ni kifua, kama ilikuwa labda ugonjwa wa kichomi. Nasema mama yangu alikuwa na hivi na baba yangu alikuwa na hivi. Unajua watu wengi wanakirikiri sana madhaifu. Na kuambia hivi, hapo naambiwa kwamba hata mifugo wako watabarikiwa, mashamba yako yatabarikiwa, yanakaa ndani ya baraka za Bwana. Unajua usitishwe na watu kwamba wewe umelaaniwa. Hey, ngoja, wengine watu wanaanza kuangalia kwa mikono, kwanza wewe una balaa, kwanza wewe hey, 1 2 3. Ukisha okoka unajua umemaliza vyote. Hii madhabahu, na sisemi madhabahu za kibinadamu, mimi naongea madhabahu isiyoshindwa. Ikishuka hapa hiyo madhabahu, nasema hivi, mashetani madogo madogo yatalambwa, maana hiyo ni madhabahu ya kujitegemea. Hiyo ni madhabahu isiyoshindwa. Hiyo ndio tunaitukuza hiyo madhabahu. Hata kama mashetani yatoke huko kuzimu yapande, hata kama mashetani yatoke juu ya anga yaje, wewe unaambiwa kwamba hivi hata milango ya kuzimu haitalitikisa kanisa langu. Kanisa naposema ni wewe, wewe ndio unaitwa kanisa. Siiti jengo hili, wewe ndiye ambaye unatakiwa ukae salama, ukae kwenye sheria. Naambiwa hata tumbo lako, hata maadui ambaye unajua sisi tuna ulinzi zaidi ya rais, tuna ulinzi mkubwa. Hivi rais anaona mapepo? Haoni. Yakija kuja kuna kumkalia tu usiku, lakini wewe unalindwa, hakuna kitu kitaweza kupita. Hata shetani akijigeuza namna gani, watakutana na mkono wa Bwana. Ndio maana kusema ndugu zangu, hebu tengenezeni madhabahu kama mlivyoelezwa na Mungu, mkafanya maombi. Mimi nimeambiwa niwakumbushe mkae vizuri madhabahu. Tengeneza madhabahu yako. Madhabahu maana yake wewe na Mungu. Ukitengeneza hiyo, nakwambia hivi, utatembea kifua mbele, hutatishika. Dunia hii tulionayo ni ya mashetani, magonjwa mengine. Nisema watu wana matatizo ambaye hawana neno, wana matatizo ambaye wamekamata neno asilimia ndogo, wana matatizo, wana shida. Yesu anasema wananikiri kwa midomo, lakini ndani ya mioyo yao hawapo. Tukitembea juu ya neno la Mungu, ndugu zangu, tuna baraka za tele tele. Ndio maana hapa Mungu anaeleza mistari yote, hata maadui, hata waje watu wachawi wa nini, hawatakuweza wewe. Nataka kusema ndugu zangu, shida yako, shida ambayo wanadamu wanayo matatizo kutokutii sheria. Hizo ndizo ni matatizo makuu makuu.
Ndio maana Mungu anataka watu wakae vizuri, wakae kwenye madhabahu. Mungu, wewe nikwambie hivi, watu Mungu atawaleta. Kanisa hili wa Mungu atawaleta, sio juu yako wewe. Muda wa Mungu utafika, Mungu atafungulia milango kutoka magharibi, mashariki, kusini, kaskazini. Watu utaona wanakuja, tunaenda kwa kanisa, tunaenda kwa sababu gani? Hapa ndipo kumekuwa na madhabahu ya Bwana.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema ndugu zangu wapendwa, kwamba ni vizuri sana. Ndio maana naambiwa hata uzao wa mifugo yako, pesa yako itakuwa imebarikiwa na Bwana. Hakuna shetani kuipokonya tena. Uzao wako unaangaliwa. Jiweke ni vizuri. Unajua ni wewe tengeneza mambo yako ili ukae na Bwana. Ni sheria watu wameharibu, wengine wanaenda makanisani, wengine sijui. Kweli mtu anaweza kwenda kanisani lakini bado amefeli kwenye neno, bado yuko busy na mambo mengine. Nataka kusema mambo linapotangazwa neno uwe namba moja. Mungu mweke namba moja, mambo mengine weka namba mbili. Hapo ndipo utaona mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu upo. Ndugu zangu, nina ushuhuda nyingi za kushuhudia Mungu aliyotenda kwa watu. Usifanye jambo hili ni kama jambo la kawaida. Jambo la Mungu hakuna kawaida. Maana ndugu zangu, tunasafiri tunaenda mbinguni. Usifanye hili jambo ni kama geresha. Hili sio geresha, hii ni hakika. Geresha ni madhabahu za mashetani. Hizo ndio geresha zinadanganya watu na usiende. Yaani huoni siku hizi ni siku za mwisho, watu kuna watumishi wa Mungu ambao wanajiita wa Mungu, wameinuliwa na shetani. Shetani amekuwa na watumishi wake wengi wanadanganya. Lakini watu wanapenda kudanganywa kuliko kweli. Unaona? Watu wanapenda kudanganywa. Akija hapa mhubiri mmoja anasema, yani unakuwa sasa hapa ndio hapa. Unaanza kumueleza shida zako, hata mtumishi wako hajui shida zako. Kwamba unajua niombee kabisa, unajua 1 2 3 4 5 6. Mimi nataka nikwambie, mtu sio mjua, usipende kuombewa ombewa. Anaweza kukuwekea maroho yake yote yakahama, wewe ukawa mzinzi mara 7. Kwa sababu ya kuwekewa mikono na watu, ngoja nikupe baraka. Hapana. Usipende kuombewa ombewa. Hebu jua watumishi wako wamepewa upako na Mungu. Mimi nikwambie kabisa, watu wengi, nimeenda sehemu moja mji wa Dar es Salaam. Mji wa Dar es Salaam kuna watu leo hapa naweza kusali watu 100. Kesho akisikia muujiza huko wanaachana hapa, huyu mchungaji atalea labda watu 10, wengine wameshakimbia kwenye muujiza. Dunia ya leo watu wengi wanataka muujiza. Mimi nataka nikwambie, nikutoe huko, maana nimepewa neno na Mungu kwamba hebu kaa vizuri. Kama umefanya maombi vizuri mbele za Bwana, kaa kwenye madhabahu hii uone kama utaona mkono wa Bwana na kuijia. Unajua sisi tunambabaisha sana Mungu, maana tunakimbia tukisikia huku, yeye sijui nani nani huko Voi, unakimbia. Mungu hayuko hivyo. Kaa hapa, Mungu yuko hapa. Hata kama aje mhubiri anahamisha na mawe na nini, tulia. Leo shetani anatenda miujiza mingi, anataka kupoteza watu. Na watu wengi wamepotea. Watakatifu wengi wamepotea. Maana wanakimbia, wanataka leta, nataka unapata, unataka ubarikiwe. Watu na kwenye baraka ndio wamepatwa. Mimi nikwambie hivi, niseme nisiseme?
Sema.
Baraka za Mungu unaziacha wewe. Baraka za vumilia, tulia pale ulipo, utaona baraka zinaamuliwa kutoka kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, zinakuja zinakufuata. Nendeni kwa Mariamu, nendeni kwa Magdalena, nende baraka zina, hata kama watu wangeandamana kwamba huyu asipate baraka, baraka zako zitakuja, maana utakuwa umechimba mifereji ya maji na kuja kwako.
Amen.
Utiifu wa neno la Mungu. Kwa Hiyo hebu twende tuangalie pia neno lingine ili litusaidie. Sura ni hiyo hiyo, tusoma mstari ule wa 15 hadi 20. Hebu tusomee hapo ndugu zangu, nataka nikupe tahadhari kidogo kijana. Hebu soma hapo.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Naam. Ndio. Ndio.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ndio. Ndio.
Litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia.
Ndio.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Ndio. Umemaliza mstari huu.
20.
Hebu soma ule mstari niliokuambia 15 tulie sasa.
15.
Huo wa 15.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio. Asante. Ndugu zangu, angalia sasa hapa tunaangalia mstari hii inaeleza habari za kutokusikia. Nasema usiposikia maneno au sheria au taratibu wa kimungu ambaye unaagizwa. Ndio maana hapa inaambiwa kwamba milango yote ya laana itakuwa imefunguliwa kote na uzao wako. Ndio maana kwamba unajua unapotengeneza madhabahu hii, maanake tayari unatengeneza madhabahu, unatengeneza na watoto na wajukuu wote ambao wanakuja nyuma, maana utakuwa tayari umeshaitengeneza madhabahu. Ndio maana neno la Mungu hapa linasema kwamba wewe usipojiweka vizuri, na ndio maana sasa naambiwa laana hizi zinakufuata. Laana zinafuataje? Zinafuata, zinasema milango ya laana utakuwa tayari imekuja, kwa sababu hujasikiliza maneno haya na kufanya jinsi Mungu alivyokuagiza. Ndipo na magonjwa unayaruhusu wewe. Unajua magonjwa mengine huwa yanaruhusiwa, yanakuja, maana hakuna kizuizi. Kama magonjwa kutoka kusini yanaingia tu kwenye familia yako, kaskazini yanaingia tu, mashariki yanakuja tu, magharibi yanakuja tu, kwenye anga inakuja tu, yanaingia. Ndio maana mtu anaweza kutembea juu ya laana, na watoto wanaozaa wanaingia kwenye laana, na wajukuu wanaingia kwenye laana, kwa sababu inasemwa hapa hata magonjwa sasa Mungu anakuwa hana uwezo kuzuia. Sasa magonjwa yote yanaingia tu, laana zote. Ndio maana watu wengi hata makanisani wengi wengine wamesema wameokoka, lakini bado laana inawafuatilia nyuma, bado roho zinawafuatilia nyuma watu. Unaweza kuona tu hana amani mtu huyo, anakuwa na mashaka shaka, anakuwa ana hofu hofu, yani hawezi kujiamini kwamba mimi nimekombolewa, mimi nimeokoka na mtumainia Bwana. Mtu anakuwa na hofu hofu. Kwa nini? Lazima sisi tuwe na ujasiri wote, tumepewa funguo za kufungua na kufunga.
Amen.
Hiyo madhabahu iogope. Acha madhabahu za wanadamu. Mimi siongelei madhabahu za maji, hizo zinababaisha. Hii naiongelea ni yenyewe. Hii ikishuka tukiita hapa inafanya operation za kweli, sio ya bandia bandia. Hii na Mungu akisema ndio, hakuna mtu akusema kwamba hapana.
Hiyo itakuwa imeidhinishwa moja kwa moja.
Haleluya.
Imepita.